Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa watoto wa miezi mitano, ukuaji na maendeleo yao ni ya haraka kuliko miezi ya nyuma. Wanajifunza mengi kuhusu mazingira yanayowazunguka na namna gani wanaweza kuishi nayo. Ni jambo la muhimu kuanza kuandaa mazingira salama kwa mwanao nyumbani, kwa sababu muda wowote anaweza kuanza kujisogeza na anaweza kuanguka. Kwa mtoto wa miezi mitano, tarajia kumwona muda wowote anaanza kukaa chini bila sapoti yako ya kumshika. Ila kaa karibu naye au mwekee vitu vilaini pembeni ili hata kama ataanguka asiumie. Kama atalalia tumbo, anakuwa na uwezo wa kunyoosha miguu na mikono yake na kujipinda mgongo kuangalia juu. Kama atakuwa amelalia mgongo, anakuwa na uwezo wa kuinua kichwa chake na mabega. Pia kwa watoto wa miezi mitano, wanaweza kujibinua kulalia mgongo kama alikuwa amelalia tumbo. Watoto wa miezi mitano wanaendelea kuchunguza kila kitu kwa mdomo, kwa sababu wanaweza kushika kitu na kukipeleka mdomoni kirahisi. Watoto wa miezi mitano wanaendelea kuchunguza kila kitu kwa mdomo, kwa sababu wanaweza kushika kitu na kukipeleka mdomoni kiurahisi. Wanakuwa na uwezo wa kupiga vitu na kutikisa vitu wanavyovishika. Pia mtoto anaweza kuboreka kama ataachwa peke yake kwa muda mrefu. Kwa miezi mitano, watoto wanaweza kuwa na uwezo wa kukuambia nini wanataka. Mfano, anaweza kunyanyua mikono yake akiwa anataka umbebe au analia ukiwa unaondoka na kumwacha peke yake. Watoto wanaendelea kujifunza namna ya kuzungumza, na kwa kawaida watoto wanakuwa wanapiga makelele kwa kupuliza mate, na wanakuwa na uwezo wa kusikiliza na kutambua vyanzo vya sauti mbalimbali. Ili kumsaidia mtoto kuwa na ukuaji mzuri na maendeleo mazuri, ongea naye na msikilize mwanao. Tumia hisia na sauti tofauti tofauti kujibu sauti ya mtoto wako. Inamsaidia kujifunza namna ya kufanya mazungumzo na jinsi ya kuonesha hisia zake. Cheza na mtoto mara nyingi kadri uwezavyo, kwa kumsomea vitabu, kumwimbia, kumlazia tumbo, kuigiza sauti tofauti tofauti za kumfurahisha na kumpa matoi ya kuchezea. Kwa kawaida watoto hukua tofauti. Kuna wengine wanawahi na kuna wengine wanachelewa kuonesha hatua hizi za ukuaji. Usimlinganishe mtoto wako na mtoto mwingine, ila kwa miezi mitano unapoona mambo haya yafuatayo kwa mwanao, unashauriwa kumwona daktari kwa msaada zaidi. Kama mtoto anaonekana kama hakutambui mzazi wake, au haoneshi kuvutiwa kabisa na vitu vinavyomzunguka. Kama mtoto hatoi sauti yoyote, kama mtoto hawezi kufungua viganja vyake vya mkono, hawezi kurusha mateke na miguu yake muda wote ameikunja. Kama mtoto hana uwezo wa kufuatilia vitu kwa macho na hawezi kukuangalia wewe machoni. Kama mtoto hageuki anaposikia sauti yako na kama hashtuki hata anaposikia makelele. Na mwisho ni kama mtoto hana furaha na anakuwa hatulii kwa muda mrefu. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.